Kama Mwenyezi Mungu amekubariki na fedha, amekubariki na talanta, kipawa, amekubariki na utajiri, basi inakupasa wewe ukatoe zaka, ukatoe sadaka, ukasaidie na wengine ili wabarikiwe kama wewe ulivyobarikiwa. Uwe njia ya kusaidia wengine pia wafike. Yaani ili wewe ufike vizuri useme nimefika, basi ni watu wangapi ambao wewe umewasaidia wafike, ndiposa ujiite umefika. Ah, samahani, kunradhi. Tukisoma Warumi 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Imetupasa sisi ambao Mungu ametubariki na fedha na mali na utajiri na vipawa, tukawe njia ya kusaidia wengine wasio navyo. Na pia tukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 19, Biblia inasema, ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nilijifanya mtumwa wa wote. Yaani hapa tunaona mfano huu hata Yesu mwenyewe akiosha miguu wanafunzi wake. Tunaona mfano huu yani kwa Yesu mwenyewe akijinyenyekeza kiwango cha chini, japokuwa yeye alikuwa mfalme wa wafalme, japokuwa yeye alikuwa mwana wa Mungu, lakini alijishusha chini kiwango cha kuosha wanafunzi wake miguu. Yaani inafaa kuwa ingawa sisi tuko juu, tunafaa tujinyenyekeze, tukawe, yani tujinyenyekeze mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tusiwe na viburi, tusijiinue, tusijionyeshe kuwa tumefika, japokuwa ni Mungu ametuwezesha. Na pia tukisoma Waebrania 12 mstari wa 13 inasema, mkaifanyie miguu yenu njia ya kunyoka ili kitu kiwete kisipoteshwe bali afadhali kiponywe. Yaani sisi tukawe kama stepping stone, sisi tukawe kama destiny helpers kusaidia wale wengine ambao wanahitaji misaada kutoka kwetu, ama wanahitaji misaada lakini sisi tuko na njia. Kama uko na njia ya kusaidia mtu afikie malengo yake, afikie hatima yake, basi wewe ukawe njia ya yeye kupita. Kama wewe unaweza, kama wewe umefika, basi kawe msaada kwa mwingine pia naye akapate kufika. Na pia tutamalizia na Wagalatia 2 mstari wa 10, Biblia inasema neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini. Tuwakumbuke maskini wasiojiweza, wasiojiweza. Kuna wengine hapo hawana hata chakula, hawajui cha kufanya, hawana kazi, na wewe uko na link ya kazi. Kuna mtu pale anatamani kuimba, wewe hapo uko na link, pengine wewe ni mwimbaji, unaweza kumfundisha akajua kuimba. Pengine wewe kuna mtu anatamani kufungua biashara na wewe uko na link, hajui afanyeje, basi wewe kuwa stepping stone, kuwa destiny helper, saidia mtu afike mahali, ndiposa tutakuhesabu wewe kuwa umefika. Hauwezi fika hadi uwe na hesabu ya watu ambao wewe umefanya wakafika. Kuwa sababu ya watu kubadilisha maisha yao, kuwa sababu ya watu kufika viwango tofauti tofauti vya maisha, vya vipawa, vya talanta. Yaani wewe uwe the change. God bless you.